Ya nne. Leo kama dunia ingekuwa yenye kubaki milele, mwanadamu angekuwa mwenye kubaki humo milele. Na kama utengano usingekuwa na mwisho, huzuni, maumivu na masikitiko yasingekuwa na maana. Lakini hii dunia ni makazi ya wageni, mahali ambapo mtoto huyo amekwenda. Wewe na sisi pia tutakwenda huko. Aidha, yeye siye pekee aliyekufa, bali ni njia ya kila mtu, na kwa kuwa utengano huu sio wa milele, utakutana naye mbeleni katika ulimwengu wa kaburini na peponi. Hivyo tunapaswa kusema alhukmu lillahi, yani hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, ni vyake anavyovitoa na kuvichukua. Lillahi ma a'ta wa ma akhadha, na himidi ni za mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa kila hali, na kushukuru kwa kufanya subira.
Nikushukuru sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi wa kitabu hiki ameweza kuandika katika nukta hiyo ya nne. Kubwa zaidi, mengi ameweza kuyaandika, ila tu kuna neno ambalo ameweza kulinukuu hapa, ameweza kuliandika alilosema, lakini hii dunia ni makazi ya wageni, mahali ambapo mtoto huyo amekwenda. Wewe na sisi pia tutakwenda huko. Hii ina maana gani? Na mwandishi hasa amemaanisha nini katika hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika hii nukta ya nne, mwandishi wetu Sheikh Said Nursi amemwandikia rafiki yake na ujumbe ambao sisi pia tunatakiwa tuuzingatie kwamba dunia hii si ya kubaki milele na mwanadamu habaki humo milele, na kama kutengana kusingekuwa na mwisho, basi huzuni, maumivu na masikitiko vingekuwa na maana. Maanake nini? Kwamba dunia inapita na mwanadamu pia anapita, na kule kutengana na watu ambao wameshatutangulia mbele za haki, kwamba kuna mwisho, kwamba kuna siku moja tutakuja kukutana nao tena. Kwa hiyo Sheikh Said Nursi anaelezea dunia kama makazi ya wageni, yani mahali ambapo mtoto huyo amekwenda, yani mtoto ambaye amefariki, sisi sote pia tutakwenda huko huko. Na vile vile yeye siye pekee aliyekufa, kwamba kuna watu wengine ambao walishakufa, bali ni njia ya kila mtu. Na kwa kuwa utengano huo sio wa milele, kwamba ni utengano wa muda mfupi tu, kwamba mtoto yule amekwenda kule kule ambako sisi pia tutakwenda. Na vile vile kule kutengana, yani sio kwa milele, ni utengano wa muda mfupi tu, kwamba pindi sisi pia tutakapofariki basi tutaenda katika njia ile ile ambayo yule mtoto ametangulia. Hivyo tunapaswa kusema hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, ni vyake anavyovitoa na kuvichukua, na himidi ni za Mwenyezi Mungu kwa kila hali, na kushukuru kwa kufanya subira.